Ya, unajua kuna wale mapacha ambao hawawezi kutenganishwa. Yes, wapo mapacha ambao wanakuwa wameungana kibiolojia, yani mwili na mwili, na ukijaribu kuwatenganisha wote wawili wanapoteza maisha. Naona mfano huo kama ni mfano mzuri sana wa neno na maombi. Mtu wa kusoma neno na kujifunza neno na mtu wa kuomba hawawezi wakawa ni watu wawili tofauti, la sivyo vyote viwili vinafanyaje? Vinakufa. Kwa sababu wakati maombi ni lugha au ni mawasiliano na ulimwengu wa roho, sawa, kwamba mtu mwenye mwili anaongea na super spirit, roho wa Mungu au Mungu mwenyewe, sawa. Sasa wakati maombi ni hayo mawasiliano ya kuongea naye, neno linakupa lugha ya kuiongea, lugha ya kisheria ya kuiongea, ambayo hiyo lugha inakubalika katika huo ulimwengu, kwa sababu kuna lugha ambayo inaeleweka katika ulimwengu wa hospitali, kuna lugha inaeleweka katika ulimwengu wa nini, wa mahakama, kuna lugha inaeleweka katika kila sehemu. Kuna kila sekta huwa ina lugha yake ambayo ukiongea mitaa ile unaeleweka. Sasa ukichukua lugha ya hospitali ukapeleka mahakamani, umechanganya mafaili, hautaeleweka. Ndivyo ambavyo ulimwengu wa roho una lugha yake, sawa. Sasa unapotaka kufanya maombi, manake uwasiliane na ulimwengu wa roho, wale viumbe wa ulimwengu wa roho, utatumia lugha gani ili ule ulimwengu uweze kukuelewa? Sawa. Sasa neno linakupa lugha ya kuitumia wakati unaongea na ulimwengu wa roho. Wakati maombi ni kujenga mahusiano kwa njia ya nini? Kwa njia ya kuongea. Neno linakupa nini cha kukiongea. Kwa mfano, niweke mfano, nakumbuka kipindi fulani hivi tukiwa wadogo, tukiwa kama kidato cha pili. So kuna mtu alikuwa ameanguka na pepo, alafu yule mtu alikuwa mambo ya dini tena, kulikuwa na dini yao fulani hivi ambao yes, wakaenda kumwombea. So walipoenda kumwombea hawakufanikiwa kumtoa yule pepo, maanake yale maombi ya kuwasiliana na kile kiumbe ambaye ni pepo katika ulimwengu wa roho yalifeli. Yalifeli kwa nini? Nilipochunguza nikaja kugundua baadaye kwamba yalifeli kwa sababu ya ile lugha waliokuwa wanaitumia haijaidhinishwa kisheria, kwa sababu walikuwa wamepiga magoti pembeni ya yule mwenye pepo amelala pembeni, alafu anamuomba Mungu akisema, we Mungu mhurumie mtumishi wako, anateseka na mapepo haya yanamtesa, angalia anashindwa hata kusoma, anaaibika. You see? Ndivyo wanavyoomba, wanaomba kwa hisia, wakati maombi ni sheria. Okay? Wameacha kuchukua lugha ya kisheria. Kumbe wangelikuwa na lugha ya kisheria ingewabana kwanza, walitakiwa wewe ndani ya wana haki ya kisheria, kwa maana kwamba wamemwamini nani? Kristo. Yes, ukishamwamini Kristo una haki ya kisheria, alafu ndipo utatumia ile lugha ya kisheria kwamba na kuamuru ewe pepo mchafu mtoke mtu huyu. Hiyo ndio lugha ya kisheria, ndio ambayo imeidhinishwa na neno la Mungu. Kwa hiyo sasa unakuta kwamba huwezi kuvitenganisha neno na nini na maombi, kwa sababu maombi yatakupa lugha ya kisheria ambayo ukiiongea ulimwengu wa roho unakuelewa unaongea kitu gani. Lakini ikiwa hujui neno, utaomba kwa hisia. Ni kama vile mtu anaenda mahakamani alafu anaanza kuongea kwa hisia. You see? Anaongea huku analia machozi. Mwisho wa siku hakimu atauliza kwa kifungo kipi cha sheria. Hakimu atakufunga kwa kifungu fulani cha sheria, na sio kwa sababu umelia machozi au haujalia. Wakati wa sheria huwa hisia hazina nafasi. So unaona watu wengi wanaingia katika maombi wakitanguliza zaidi hisia, wakifikiri kwamba hisia ndio zina nafasi, wakiacha neno ambalo ni sheria. Kwa changamoto nayokupa leo ni kwamba chukua neno, isome, uijue haki ya kisheria, alafu ichukue ile haki ya kisheria, ingia nayo katika maombi, kwa maana ya mawasiliano na ulimwengu wa nini, wa roho. Alafu utaona matokeo yanavyoanza kuwa marahisi zaidi, kwa sababu sasa upo kisheria na sio kihisia. Barikiwa sana, amina.